Mwenzake ambaye ni kijana mwenzake, tunasafiri kupambania taifa hili la Tanzania. Na kila alivyokuwa anakuja, mtumishi wa Mungu umetamka neno usiogope. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema usiogope yale yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi shetani atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapa taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuli alisimama wima kipindi cha uhai wake. Tuli hakuwahi kunyamaza. Tuli alikuwa mpambanaji. Tumefunga safari kutoka Dar es Salaam usiku wa manane kuja Dodoma, kuungana na wana wa Dodoma, kuungana na familia kwa sababu ya thamani ya Tuli aliyoiacha kwenye ardhi hii ya Dodoma. Tuli huyu ambaye amelala mauti hivi leo amevipiga vita vilivyo vizuri. Imani ameilinda Tuli, mwendo ameumaliza salama. Tuli alikuwa jasiri muda wowote utakapomhitaji, alikuwa mstari wa mbele. Siku natoka gerezani kutumikia mateso yangu kama kijana wa Tanzania. Aliniambia, Mwaipaya, ninahitaji kupumzika siasa. Nikamwambia Tuli, nimetoka gerezani, maneno haya sihitaji kuyasikia hivi leo. Sikujua kama anahitaji kupumzika kwa staili kama hii. Kama ambavyo vitabu vya dini vimezungumza, kama ambavyo binadamu tunakutana kuzungumza ya kwetu, neno la Mungu limetupasa tusiogope, tuseme, tusinyamaze. Mheshimiwa Mavunde, wewe ni mbunge wa jimbo hili la Dodoma. Wewe ni kijana mwenzetu. Mimi nazungumza kwa niaba ya vijana wa Tanzania. Hatuna sehemu yoyote ya kukutana na wewe kwa sababu hatuna vikao vya kiserikali na wewe. Lakini tunapokutana na wewe, kwa vile ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo hili la Dodoma, ni lazima tuzungumze na wewe. Sisi kama vijana wa Tanzania ambao tunapambana kuiandika historia yetu ya kesho, ninakupa agizo moja tu, utakapokwenda kwenye vikao vyako vya bunge pale Dodoma, mwambie spika wa bunge, nilikuwa kwenye msiba wa mwanachama wa Chadema, kiongozi wa baraza la vijana Twaha Salim Abdallah Mwaipaya akaniagiza maneno haya. Bunge linaendelea hivi sasa. Kama safari yetu ya mwisho ni hii, ni kifo. Kuna wabunge wapo ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawana uwakilishi wa chama, wanavunja katiba. Sanduku hili likukumbushe kama mwisho wetu kama binadamu ni hapa. Hakuna maneno, hakuna jeuri ambayo itadumu milele. Wote watawala tutalala mauti. Wapendwa wetu watakuja kuomboleza vifo vyetu. Ukiwa kama mbunge, ikumbuke hii siku ya leo kwako. Mungu akubariki sana, ukatumike kama kielelezo katika taifa hili. Wewe ni mtumishi mwema. Asante sana.
Reuben Kaduma, katibu wa Chadema kanda ya Kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma, lakini kwa niaba ya makatibu wa kanda 10 za Tanzania bara na visiwani, naomba nizungumze machache. La kwanza, nipongeze wote ambao mmetukimbilia kuja kwenye msiba huu. Tuli kiongozi wetu, Tuli kwangu mimi ni dadangu, kwa sababu nahusika na ambako baba mzazi anatokea, mkoa wa Njombe, Makambako. Tuli kwa mara ya mwisho katika kuumwa kwake, na mimi nimekuwa hapa Dodoma. Na nishukuru mchungaji, umenena vyema. Kwanza umesema na wewe una barakoa yako.
La pili umesema asiyesikia unahitaji kujua utakutwa na kitu gani. Ni vyema tukasikia tukachukua hatua. Na mimi naomba niongeze, mchungaji, hapa duniani kuna shetani. Bila kumrudia Mungu hatuwezi kwenda sambamba. Kwa hiyo kama kuna elimu dini, kuna elimu dunia. Kwenye elimu dunia kuna utaratibu wake. Nishukuru mbunge wa jimbo hili kuwepo hapa. Mheshimiwa Mavunde, tunakushukuru kwa kuja kutukimbilia kuwa nasi kwenye msiba. Ili sisi tuliopo hapa, ukiangalia kwa haraka, tumevaa barakoa. Tunategemea mko bungeni. Mjadala wa kwanza uwe ni kujadili kwa nini tunakufa kufa sana. Jambo la msingi sana. Kwa sababu dada yangu amelala hapa. Nikijua tumeambiwa tusitumie mfumo fulani, lakini ni kukosa kupumua na oksijeni zilisha. Ni jukumu la kiserikali. Siwezi nikanyamaza kimya, atakuja babangu, atakuja mamangu, amekaa hapo, anamlilia mwanaye hapa. Wote tumekimbia, tumekuja hapa. Haiwezekani tukashindwa kufikiri kwa kina tunapozungumza swala hili. Ni vyema tukajadili uhai kwanza, mambo mengine yatufuate. Nimefarijika sana na maneno ya mchungaji, kwa sababu gonjwa hili kwa mazingira yalivyo, uwe na hela usiwe na hela, litakutafuna. Itakuwa mimi, kesho itakuja wewe, nitakusindikiza au utanisindikiza. Ni vyema tukafikiri kwa kina tufanyeje. Kwa hiyo niombe na tusisitize, tunapokutana kwenye kimbilio kama hili, lengo iwe tupate faraja, ili na wengine iwe ni ibada kuanza kuona namna gani tunaweza kuepuka. Ndio maana nimeanza kwa kupongeza, lakini tuseme ukweli kwamba tunahitaji kufikiri kwa kina. Gazeti la Jamvi la juzi kuamkia jana limesema Wizara ya Afya, hata wale wenye bima za afya NHIF, kupumua kwa wiki ni milioni 10. Nani ataweza? Niombe, tunahitaji kujadili kila, tuna majonzi makubwa, ndio maana tumeona tuyaseme haya ili mpate kutuokoa nyie ambao mpo kwa ajili ya kuweza kujua elimu dunia inahitaji kusaidia kwa mfumo gani. Naomba tuwasilishe. Kwa niaba ya baraza la wazee, wazee wamechanga lakini wameshindwa kufika kwa sababu kama tunavyojua na changamoto tulizonazo za kiuchumi. Shilingi 100,000 wamesema ni mkabidhi mzee ili aone anafanyeje na jukumu hili zito ambalo liko mbele yake. Wametoa shilingi 100,000. Kwa hiyo naomba nipate kukabidhi.
Asante.